Oda FM.
Ni saa 9 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo, hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu katika muhtasari ya awamu ya saa 9. Jina langu ni Collins Imito. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amedokeza kuwa atakuwa miongoni mwa wanasiasa wanaomezea mate kiti cha urais kupitia muungano wa upinzani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wazazi humu nchini wameshauriwa kuwalea wanao kupitia makanisa na misikiti ili kuwawezesha kuwa na maadili mema ili kumaliza itikadi potofu katika jamii. Na kanisa limehimizwa kushirikiana na serikali pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika kampeni ya uandikishaji wa wapiga kura kufuatia idadi ndogo ya usajili inayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kujadiliana na viongozi kutoka upinzani kwenye maono sawa ya kuunganisha taifa na kuhudumia Wakenya. Kindiki aliyekuwa katika kaunti ya Mombasa aliwashutumu baadhi ya wanasiasa akiwemo aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua na kumtaja kama kiongozi mwenye ubaguzi kwenye misingi ya kikabila na kimaendeleo.
Sasa Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga wametushikanisha, tuko na serikali ya mapana na marefu na kina, broad based government.
Still waters run deep. Kuna watu wa parapara nyingi na kisha kuna watu wenye kufanya kazi. Hawapendi watu wakizungumza maendeleo yanayofanywa.
Na kwingineko, usajili wa makurutu wa jeshi kuu la Kenya umeanza hii leo katika kaunti zote 47. Akizindua zoezi hilo, waziri wa ulinzi Soipan Tuya amesisitiza kuwepo kwa haki katika zoezi hili, huku vitengo kutoka DCI na EACC vikifuatilia zoezi hili ili kutibua jaribio lolote la ufisadi. Zoezi hili linatarajiwa kukamilika tarehe 25 Oktoba mwaka huu 2025.
The recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, DCI, the EACC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence.
Na tukigeukia upande mwingine ni kwamba mzozo umeshuhudiwa katika mpaka wenye utata wa jamii za Kuria na Kipsigis katika eneo ya Nyabiora, kaunti ya Migori, baada ya vurugu kutokea eneo hilo. Tukio hilo limewacha wakazi na hofu, huku familia kadhaa zikitorokea usalama wao. Mauaji haya yamefanyika wiki chache baada ya waziri wa usalama wa humu nchini Kipchumba Murkomen kuongoza mkutano wa usalama katika eneo hilo, akilenga kutafuta suluhu ya kudumu kwa mizozo ambayo inajitokeza mara kwa mara katika eneo hilo. Sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka za usalama, huku mwakilishi wa wadi hiyo Tyson Kemege akisisitiza umuhimu wa serikali kulinda maisha pamoja na mali ya Wakenya.
Watu wetu wameuawa, mashamba zetu zimenyakuliwa, watu wetu hawaendi shamba, hawaendi shuleni. Wiki ambayo inakuja watu watafanya mitihani. Swali ambayo tunauliza, watoto wetu ambao wako na hii mashule watafanyaje mitihani?
Nataka kuuliza serikali kuu, Mheshimiwa Rais Ruto, hivi sisi wa kule si wa Kenya, mbona tusipatiwe haki kama wengine wanavyopewa haki yao?
Tuite Watanzania ama Wakenya, tunashangaa tupelekwe pande moja, kama ni Watanzania ni Watanzania, kama ni Wakenya ni Wakenya. Vijana wetu wameuawa wengi siku hizi, mama ni wachane.
Sasa karibu hii miaka 3 vita ichaanza kusimama na nasema nitaenda wapi serikali? Si munisaidie kama mna mali ya kuniweka na watoto mnipeleke. Sisi hatuna mabwana.
Hii watu wenye vyura hakuna mabwana kutoka kwa hii miji yote wameua wameisha. Sasa tutapeleka tutafanya nini?
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muhtasari awamu ya saa 9. Awamu ya saa 10 utaungana naye Evans Koba kwa habari zetu kimuhtasari na kiutendeti. Mimi nakuaga kutoka sasa, tuonana hapo kesho. Jina langu ni Collins Imito. Border Drive inang'oa nanga kwa sasa, usiende mbali.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia Border FM.
Ongeza hapa adverts nyingi.
Je, wewe ni mkulima na una